Yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 19, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 7 na sura ya 10 aya ya 18 hadi ya 22. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 20. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia, umepata nduguyo. La, kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amin nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tusikilize na kutafakari ujumbe katika masomo ya leo. Tuongozwe na ujumbe unaosema, tafuteni amani wala si utakatifu, itafuteni amani na kuifuatia. Mwanadamu ameumbwa kwa lengo msingi la kujua au kufahamu, kupenda na kutumikia. Hizi ni nyajibu kuu ambazo mwanadamu huambatana nazo katika utu wake wa maisha ya kijamii na maisha ya kiroho. Amana ya ufanisi wa nyajibu hizi ni kumfanya mwanadamu awe kiumbe cha namna ya pekee, namna ya tofauti na viumbe vingine, kwani ni kwa utashi na utambuzi wake huyatimiza haya. Yatupasa kutambua kuwa nafsi ya mwanadamu imeumbwa kuwa na hamu ya kumtafuta Mungu kwa kupitia wanadamu wenzetu na kumwabudu Mungu. Hivyo mwanadamu siku zote amejitahidi kuitafuta amani ili kutimiza lengo la kuungana na Muumba wake kwa kumjua, kumpenda na kumtumikia. Amani ni lengo muhimu katika maisha ya kiroho na utu. Inachukua nafasi msingi katika utendaji wa majukumu ya maisha yetu. Amani hushinda sheria, kwani sheria imekuwepo kwa sababu ya uvunjifu wa amani. Hivyo, upotevu wa amani, yaani kutenda kinyume na vile itupasavyo kutenda, hupelekea maangamizi. Yesu anazidi kutuasa kuwa msamaha ndiyo chanzo kikuu cha amani kwa mtu. Yaani msamaha ndio unaofungua maisha ya mtu na wengine. Msamaha humweka mtu huru, na mara nyingine watu husema msamaha ni kipimo cha utu. Yatupasa sisi kama wanadamu, popote pale tunapoona tumekosewa au kukosea, hatuna budi kwa namna na hali yoyote ile kutafuta suluhisho, kwani ni katika hilo ndiyo amani inatambulikana. Na Yesu ametoa hatua, yaani pale mtu anapojiona amekosea kwamba amuone mhusika, na akiendelea kushindwa alione kanisa. Anataka kusema nini? Yesu anataka kutuambia kuwa Shida na mafarakano yetu yapaswa kuyamaliza sisi kwa sisi. Yaani tunao uwezo wa kusamehe kama tunavyosali katika sala ya Baba yetu. Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi wale waliotukosea. Kumbe msamaha kwanza unadai tusamehe wadeni au wale wanaotukwaza na kutuudhi. Yesu ametaja makundi mbalimbali akimaanisha kwamba kila kundi lina umuhimu wake katika kutafuta amani. Kila kundi lina wajibu wa kuitetea amani. Kwa maana nyingine, sisi hatutakiwi kwenda mbele za Mungu tukiwa na vinyongo na wenzetu. Hatuwezi kuomba amani kwa Mungu huku tumekorofishana na ndugu zetu. Mungu anataka tufikie mwafaka wa upatanisho wa amani sisi kwa sisi ili yeye akae katikati yetu, maana amesema, walipo wawili au mmoja, yeye yupo katikati yao. Kwamba sisi kwa sisi tukiisha sameheana, basi amani itakuwa katikati yetu na ndipo tutamweka Mungu katikati yetu. Ndugu zangu wapendwa, Kristo asemapo ndugu yako akikukosea enenda ukamwonye, anatupa mwaliko kuwa ni wajibu wetu kuunda jamii bora yenye mapatano, yenye kusahihishana na yenye msamaha. Kristo anabaki kuwa baba wa amani. Anatutaka kuwa na amani ya ndani, uhusiano wa Mungu, udugu wa kibinadamu na matendo ya huruma, pia kujitambua na kujielewa. Kwa ujumla, amani katika maisha ya kiroho na utu ni hali ya utulivu na usawa inayopatikana kupitia uhusiano mzuri na Mungu, kujenga uhusiano mzuri na watu wengine na kujitambua na kujielewa. Hivyo basi, tumwombe Mungu atusaidie kutafuta amani kwa hali na namna yeyote ile. Tena tumwombe atupe moyo wa kupokea madhaifu ya wenzetu, tukijua ya kuwa wote ni wanadamu na hakuna mwenye chanzo cha amani ila Mungu mkuu. Tunapaswa tena tusiwe chanzo cha kuleta mafarakano baina yetu na kumsababisha mmoja wetu akose amani ya ndani. Tunapaswa kuwa chanzo cha amani kwa wote. Pia Mungu atusaidie tuwe vyombo vya amani kama Mtakatifu Fransisko wa Asizi anavyosali katika sala yake ya kuomba amani. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Noel Sanyiwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!